Mambo skari skari.
Mambo skari skari.
Inakuwaje wewe?
Nimeona mambo tululu tululu leo. Amekuja studioni.
Unajua kwamba leo siko kazini, lakini nimekuja kutakasa jina langu.
Ah! Wasema watu wa spoti munakuja tu angalau musafishe rada.
Manake jana, anyway, whichever Kauleni spoke yesterday on Maskani, he is entitled to his opinion. Kwa hivyo hatutazungumzia hayo, acha tuangazie mambo ambayo yanatuhusu.
Kwani huyo Wicheva mwenyewe asemaje? Huyo Wicheva mwenyewe asemaje?
Hayo nimeacha. Hayo tuyaache, hayo tuyaache.
Unajua leo kwenye show ya Base 47 ya Manucho, Steve Simple Boy leo ameongea kizungu ndugu yangu, na
Ndi. Aha.
Ah,
akasema let's follow me vizuri, yani Wakenya wakaanza kumwingilia, akasema but the boy is very right,
Let's follow me.
that's correct, that's correct English.
let's follow very, yes, let's follow me.
Manake angalau pia amemlemea yule ndugu yetu nyota kumemetuka. You follow me, I follow back.
I follow back.
Wewe unakuwaga na fitina, wewe unakuwaga mtu mbaya.
Ndio maana nafukuzwa kwenye pressers. Ndio maana nafukuzwa kwenye pressers.
Nimeona kumbe Ken Okaka alikuwa na haki ya kukutimua. Kulikoni viwanjani.
Unajua kama kawaida siku ya Ijumaa ni kupeana msikilizaji shajara tu ajue weekend ni yapi ambayo tunatarajia.
Naam. Ndio.
Na kikubwa zaidi ni kwamba vijana wa timu ya Gor Mahia ambao wanatokea katika mashindano ya CAF kesho Jumapili watakuwa kiwanjani dhidi ya El Merreikh. Mechi ya kwanza waliweza kulimwa, kwa hivyo tuone kama kesho wataweza kujimudu wakiwa Jumapili haswa pale uwanjani Nyayo.
Naam.
Kenya Police ambao wanatuwakilisha katika Confederation pia baada ya kuambulia sare tasa hapa nyumbani wamesafiri kule Ethiopia.
Ndio. Naam.
Watakuwa wanapiga dhidi ya ile Ethiopia Coffee ambayo waliweza kutushika sare hapa nyumbani. Kwa hivyo tunatarajia kwamba angalau Kenya Police waweze kutamalaki kule. Alafu pia nimeona warembo wetu Kenya Police Bullets wameingia semis.
Ala.
Wameingia semis katika ile CECAFA ya kina dada, na kuna kwamba kuna matumaini ambayo yanaweza kusaidia kwamba timu hiyo iweze kunawiri katika makala hayo.
Interesting. Ndio. Ndio.
Na pia kabla sijasahau, nimeona pia mwanadada wetu kocha Cheche ameweza kutaja kikosi chake cha wale wanariadha, wachezaji wasiozidi umri wa 17.
Naam.
Wameita kambini wachezaji 26 ambao watafanyia mchujo ili kuhakikisha kwamba tunaweza kujiandaa kuelekea katika makala ya kombe la dunia ile ya Dominican Republic.
Naam.
Unajua wengi wanasema kwamba kwani ilikuwa kwaje? Ndio wakati umetimia, tumeona kwamba kikosi kimeshatajwa ile provisional squad, tuone mambo yatakuwa yanakwenda namna gani. Alafu nilikuwa naangalia angalia mechi ambazo zinaendelea kule shule za upili kule Uganda, Bukedea.
Ndio.
Unajua nimeshangaa, unajua kuna kwenye kundi ambalo walikuwa wametuweka, unapata kwamba kuna St Joseph yuko pale, Hayo yuko pale, tuko na Tanzanite, pamoja na Kawempe na timu kibao tu. Alafu nashangaa kwa hiyo kundi wanahitaji timu moja. Sasa inabidi kwamba unapata kuna mechi zingine inabidi kama ni Kenya dhidi ya Kenya.
Ah, okay. Ratiba hiyo.
Ratiba hiyo. Sasa tunapozungumza sasa hivi St Joseph's Boys inacheza dhidi ya Highway.
Naam. Okay.
Highway ambayo walikuwa mabingwa, unajua waliwalima Msingu.
Musingu Boys, yes.
Tunapozungumza sasa hivi dakika ni dakika 21.
Naam.
St Joseph Boys mabao 3.
Ah.
Highway 0.
Na hii St. Joseph ndo aliyosema coaches kwamba ndio walikuwa wanaiogopa.
Sana. Baadaye alisema huyu Beldino Demba.
Alitamka Odemba, alitamka akasema kwamba
Mimi nilikuwa naangalia St Joseph. Mimi kina Musingu siko naona. Nilikuwa naangalia St Joseph.
Na true to her words imepass dakika 20.
Ashapigwa mabao 3. 21. Anaitwa Austin amepiga hat-trick. Kijana mdogo pale kutoka St Joseph pale Kitale.
Wow. Okay.
Kwa hivyo wanafanya mashindano ambayo yanakwenda uzuri, lakini kwa tukio ambalo lilitokea jana, masuala la mamluki.
Naam. Huko pia.
Butula Boys ya hapa Busia.
Ndio. Naam.
Jana wachezaji 15 uwanjani ile rugby, wakajulikana kwamba kuna mwalimu pia amekangana tu kwa kikosi tu, ameng'ang'ana tu. Mimi nashangaa anafanya nini kwenye kikosi.
Mwalimu anacheza raga.
Anacheza rugby by the way. Mimi nashangaa kama umepambana, umetoka kule mashinani, umekuja national, umefaulu.
Paka umeshinda, umeenda East Africa.
Umeshinda, umeenda East Africa. Tena bado unajipenyeza kwenye kikosi jamani. Wamepigwa marufuku ya miaka 3. Yaani umeharibia rugby.
Butler Boys, Butler.
Wameharibia wale vijana ambao wana vipaji pale, maana miaka 3 kusema kwamba kitambo arejee, kama ni yule alikuwa form 1 atakuwa ameshaondoka shuleni, kama form 2.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo mna kwamba nimeshangaa mbona walimu tufanye tu kazi moja. Wewe kama ni kazi yako ni kufunza, funza bwana.
Naam.
Funze tu.
Mambo tena kuingia kiwanjani kidogo naona kwamba inatoa maana imetupaka tope haswa.
Naam.
Maana hapo ni Afrika Mashariki. Wanaangalia timu ambazo zimefika pale, wanafanya ule mchujo, unajua kwamba ni timu ambazo wanatumia wanafunzi. Japo wanasema kwamba pia ukiangalia Uganda wamekula zile ndizi wako sawa sawa, lakini mwalimu alionekana kwamba yeye pia ni mchezaji amevalia, wakaangalia utafiti ukafanya wakasema kwamba nyinyi miaka 3. Yaani swala
Na shule ya CBS pia
Ah, hiyo ilitolewa counties bwana. Usitaje shule ambazo haziko hata nationals.
nasema kwamba pia wana mbinu za kuweka mamluki.
Si walikuwa mamluki ndio maana walitolewa.
Ilikuwa county ama regionals?
Ilikuwa counties.
Counties, eh?
Dhidi ya St Joseph hawa. Walipiga St Joseph Boys.
Angalia Billy, tunapozungumzia vitu serious, tuache jokes tafadhali.
Alafu wajua tuwe careful pia. Wewe ulisema St Anthony sio Joseph's.
St Anthony ndio wanasema kwamba watu walipiga pia marufuku baada ya kupatikana mchezaji ambaye ni mamluki haswa. Maana mechi yao walicheza dhidi ya St Joseph Boys. Sasa ilikuwa ni mababa wawili, St Jobo na KD, Solidarity Boys wenyewe. Baada ndio Jobo alipigwa na huyu St Anthony, right? Lakini baadaye kwenda kotini ikabainika kwamba walitumia mamluki kuwapiga hao, akasema haiwezekani. Kwa hivyo wewe na mamluki wako salia hapa, wale wengine wakwende.
Nendeni mbele.
Jobo akasonga mbele. Kwa hivyo ndio mambo ambayo tunaangalia. Alafu kesho kwa faida ya mwekezaji ndani ya Maybets.
Naam.
Mechi tunaangalia mechi tatu.
Gani na gani?
Jana Chelsea amepiga Servette na kuna Wolves siku ya Jumapili. Huyu Wolves alisumbua sana Arsenal. Kwa faida ya mwekezaji unasemaje Mbaruk Mwalimu? Wolves dhidi ya Chelsea.
Chelsea huenda waka bounce back, lakini ili kucheza safe weka GG and over 1.5.
GG over 1.5.
Naam.
Chukua kila kitu ulichonacho paka makorodani yako.
Ndio.
Patia Wolves.
Wolves kichwa.
Kichwa.
Haya.
Usiangalie nyuma, usicheze safe.
Ndio.
Everything you have include your makorodani. Patia Wolves.
Early kickoff, Brighton dhidi ya Manchester United.
Kila kitu ulichonacho patia Brighton.
Ai, nilijua.
Mechi ngumu.
Mechi ngumu, early kickoff haswa.
Mechi ngumu.
Na Brighton imepiga Everton matatu mechi yake ya kwanza.
Kwa moja.
Kwa moja.
But first team to score Manchester United.
Aha.
First team to score
Manchester United.
United wana kibarua kikubwa sana dhidi ya Brighton. Brighton hii ya huyu kijana wa miaka 31 si ya mchezo bwana.
Itasumbua sana.
Vibaya.
Aha.
Billy ameshasema. Mimi siongezi.
Haya, tukimalizia mechi ya mwisho.
Naam.
Arsenal dhidi ya Aston Villa.
Arsenal ushindi.
Ngoja. Msimu uliopita Aston Villa alipiga Arsenal home and away. Huu ni msimu wa Arsenal kulipiza kisasi ama itakuwaje?
Na wao Aston Villa Na hawa Aston Villa ndio walifanya Arsenal wasitawazwe mabingwa. Arsenal wanampiga vibaya sana Aston Villa.
Bili mia.
Aston Villa kichwa.
Msikilizaji, futa.